Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia fadhila na ubora wa swala mbalimbali za faradhi na sunna, ambapo jana tulizungumza kuhusu wakati na swala ya alfajiri, na leo inshallah tutazungumzia kuhusu wakati na swala ya dhuha. Kwa hakika swala hii ni katika swala bora sana, ni katika swala ambazo zinaswaliwa wakati mwanadamu anapokuwa katika mihangaiko yake ya kidunia. Swala ya dhuha inaswaliwa kuanzia baada ya kuchomoza kwa jua. Umeshaswali swala yako ya alfajiri, jua limeshachomoza, basi inapatikana swala hii kutoka wakati huo mpaka kabla ya kuingia kwa wakati wa swala ya dhuhuri. Yani kwa mfano tunaweza tukasema kwa mida yetu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana, kipindi chote hiki unaweza ukaswali swala ya dhuha. Lakini pia wakati huu ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia, na kama tulivyosema jana, wakati au kitu au jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliapia, basi tufahamu kwamba kitu hiki au wakati huu ni wakati bora, na inabidi mimi na wewe tulipe umuhimu sana jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wadhuha wal-layli idha saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati huu wa dhuha. Kwa hivyo tuupe umuhimu wakati huu na swala hii ili tusikose fadhila zake. Zipo hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam zinazoonyesha kuhusu umuhimu wa swala hii, lakini tutazungumza walau tatu ili mimi na wewe tupate kufahamu fadhila za swala hii. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo pia imepokelewa na maswahaba wengine wakieleza kuhusu maneno walioambiwa na Mtume, wanasema auswani Khalil sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalathi, anasema amenihusia kipenzi changu rafiki yangu juu ya mambo matatu. Yani Mtume sallallahu alayhi wa sallam amewahusia maswahaba wake kushikamana na mambo hayo matatu wasiyawache katika maisha yao. Anasema siyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi ni katika jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia maswahaba wake wasiachane na hilo jambo. Kwa hiyo ikiwa waweza kufunga ayamu baadhi, funga zile siku nyeupe tatu au hata siku nyingine, lakini usiache kufunga siku tatu katika kila mwezi. Hii ni kwa faida yako, ni kwa afya yako, ni kwa thawabu zako. Lakini akasema warakata adhuha, na rakaa mbili za dhuha. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia maswahaba wake wasiache kuswali walau rakaa mbili za dhuha. Wan utira kabla an anami, na kuswali swala ya witri kabla ya kulala. Vitu vitatu hivi ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunapata umuhimu wa kuswali swala ya dhuha kwamba ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maswahaba wake. Na katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Dardar na pia imepokelewa na Abi Dharr radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni hadithi al-Quds, ni maneno kutoka kwa Allah azza wa jalla. Anasema, Ibn Adam irkai li awwala nahari arba rakaatin akfika akhirahu, niswalie mimi rakaa nne mwanzo wa mchana, nitakutosheleza wewe mpaka mwisho wa siku yako. Haya ni maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa wanawachuoni wametofautiana kuhusu hadithi hii, wengine wakasema ni zile rakaa nne kwa maana alfajiri kablia rakaa mbili na alfajiri yenyewe rakaa mbili. Wengine wakasema hapana, mwanzo wa mchana ni ule wakati wa dhuha, kwa hiyo ni rakaa nne kuswali swala ya dhuha. Kwa hivyo tuchukue hili la dhuha kwamba mimi na wewe tuipe nguvu kuswali rakaa mbili au rakaa nne ukiwa na nafasi ya dhuha, Allah atakutosheleza katika mchana wako wote. Lakini pia kuna hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoonyesha umuhimu wa swala ya dhuha. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Anasema kunapopambazuka asubuhi, kila kiungo katika kiwiliwili chako mwanadamu kinatakiwa kutolewa sadaka. Kunapopambazuka, kila kiungo kilichoko katika kiwiliwili chako mwanadamu kinatakiwa kutolewa sadaka. Anasema fakullu tasbihati sadaka Wa kullu tahmidati sadaqa wa kullu tahliyati sadaqa wa kullu takbirati sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila tahmid na kila tahlil na kila takbir na kila tasbih ni sadaka, yani ile kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hizi unapozisema unatolea sadaka viungo vyako, na sisi tuwaambiwa tuna viungo, wengine wanasema 360. Kwa hiyo hivi viungo vyote vinatakiwa kutolewa sadaka katika viwiliwili vyetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hiyo anaendelea akasema, wa amru bil ma'rufi sadaka wa naha anil munkar sadaka, na kuamrisha mema ni sadaka na kukataza mabaya pia ni sadaka ya viungo vyako. Anasema wayujziu min dhalika rak'atani yarkauma min adh-dhuha, na inatosheleza mtu kuswali rakaa mbili za dhuha huwa inatosheleza kwamba ni sadaka kwa ajili ya viungo vyako katika kutwa yako nzima. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu kuswali rakaa mbili za dhuha itatosheleza kukitolea kiungo chako na viwili vyako vyote sadaka, kwa nini wewe uache kuswali swala hii? Rakaa mbili unakuwa imetosheleza kukitolea kiwiliwili chako, viungo vyote vilivyo katika mwili wako sadaka. Hili ni jambo kubwa sana. Hapa tunaona swala ya dhuha ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya dhuha Allah mwenyewe anasema ukiiswali atakutosheleza mchana kutwa. Swala ya dhuha ni sadaka kwa ajili ya kiwiliwili chako. Tusiache swala hii na swala nyingine tulizoekewa kwa ajili ya kuziswali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuswali swala za sunna na za faradhi, na Allah tukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.